Nchi hii muungano wake ndio pekee ulimwenguni. Wako watu walijaribu wameshindwa. Ilikuwa kitu inaitwa Senegal na Gambia, inaitwa Senegambia, ilishindikana. Ilikuwepo Misri na Syria, ilikuwa inaitwa United Arab Republic, ilishindikana. Unajua iko moja inasuasua kule Cameroon, kuna Cameroon kaskazini, Cameroon kusini, ina shida, unaelewa. Lakini iko miungano mingine huku duniani iko mpeche mpeche, umefahamu. Sasa tunataka mtu ambaye anatambua muungano wetu tunu, tunatakiwa tuienzi, tuitunze na tuitetee kwa wivu mkubwa zaidi ya mboni ya macho yetu. Na tunadhani ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi ameyaishi haya vema. Kwa tunasema baada ya hapo viongozi wamefanya uamuzi, na huyu ndio ambaye, alafu pia tunaangalia, unajua generation, wanasema kizazi. Zanzibar ina watu vijana wengi, na ukimtazama ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi ni mtu ambaye kwa kweli anawakilisha kizazi, umejua. Ni tofauti na ukichukua mgombea wa upinzani ambaye kwa kweli yule ni babu mzee kikongwe na ni haki yake ya kikatiba, lakini kwa kweli ukimchukua Hussein Ali Hassan Mwinyi ukamfananisha na mgombea mwingine ambaye ni babu kimsingi, hawezi kuelewa vijana wa Zanzibar wanataka nini, hawezi kuelewa rika la kati la Zanzibar linataka nini. Na tunataka Zanzibar ikimbie haraka zaidi zaidi ambavyo mzee Shein ameikimbiza. Pale tulikuwa tumepata kazi kubwa na nzuri sana ya kuimarisha uchumi, kufanya uchumi wa Zanzibar kuwa na wastani wa 7% kwa mwaka ni jambo zito kubwa. Lakini tulikuwa na matatizo ya karafuu, ame stabilize, ameliweka limekuwa imara soko la karafuu. Magendo hakuna, unajua ulanguzi hakuna, lakini huduma za afya bure, elimu namna hiyo, kila pahala wamejenga vituo vya amali, umejua, wameweka shule zetu za upili kila pahala. Zanzibar kule kuna utaratibu tofauti kidogo, tofauti na huku. Huku sisi barabara wanajenga wakandarasi, sekta binafsi, serikali inatoa pesa. Lakini Zanzibar mzee Shein amenunua seti mbili kubwa za vifaa vya ujenzi. Moja iko Pemba sasa hivi na tuliongeza nyingine Pemba, barabara ya Ole Kengeja, unajua, na tena tunataka kufanyie kazi barabara moja inakwenda ni maziwa ng'ombe au ng'ombe maziwa? Maziwa ng'ombe ndio. Lakini pia tunakuja mpaka huku kaskazini Unguja, kusini Unguja, kote huku tunataka mtu ambaye anatambua Wazanzibari wanataka wakimbie. Lakini sio Wazanzibari, tunataka mtu ambaye anatambua Rais Magufuli mwenye dhamana ya nchi ya Tanzania anajua tumechelewa. Ndio maana ametupeleka, lugha ya vijana, mpela mpela, mchaka mchaka, tuwahi. Na ndio maana gundua ndani ya miaka 5 malengo ya miaka 10 kama amemaliza.